Ni Joakim Mushi, lakini ni Israel wa Abrahamu wa Elia. Ile Joakim Nehemia Mushi wa Haruni imekuwa Israel Ibrahimu wa Elia. Watu wanafikiri watu wamenichanganya. Napenda kufikiri lakini nimekuta mwisho wa kazi. Shemeji yangu Shukrani ambaye amenialika siku ya Jumatano, nikafunga safari na mke wangu, Mafuta alisema mtoto amefunga miezi 3 na mimi nimefunga siku 3. Hakuna kazi, hamna kufungua, hamna chochote, niko hapa kwa ajili yake. Sasa ndugu zangu, mlivyofanyia kijana wangu, endeleeni kufanyia na watu wengine hivyo. Ndio natazamia. Fanyieni watu wengine vivyo hivyo. Watu wanataka mabadiliko. Basi niliwaomba mapema kwamba sintawachosha kwa mambo mengi ya kiroho yaliyosemwa, lakini naomba na mimi nipe nafasi kidogo nizungumze ya kwangu ya moyoni. Eh? Shemeji yangu Shukrani yuko wapi? Wapi? Ah! Wewe ni mwanamke wa chuma. Ninakuomba kitu kimoja mbele ya halaiki hii, unionyeshe watoto wa ndugu yangu Joshua ambaye alikuwa Yeremia, Reynold ambaye ni Yusufu, Rich mtoto wa kike, Juliana mtoto wa kike. Nifurahi pamoja nao. Wako wapi? Wako wapi?
Labda watakuja kwenye sherehe.
Nina matatizo ya macho, lakini hata hivyo nimewakumbuka, sitawaacha kuwataja hapa. Na watoto wangu nawaambia hivi, nini? Kulelewa na wazazi wakakufanya wewe mtoto wako ni jambo la kawaida. Hata Yusufu ingeweza kukataa Yesu sio ndiye aliyemzaa, lakini alikubali ni mtoto wake mpaka mwisho wa mambo. Na watu wengine wengi, hata Esta mwanamke alikuwa sio mtoto wa Mordekai, alilelewa tu na wakamfanya hivyo. Kwa hiyo kulelewa na wazazi wenye kupenda Mungu, wanakulea kikweli na unakuwa watoto wake na yeye anakuwa mzazi wako kabisa. Mimi sina wasiwasi.
Sawa.
Nimefurahi, nimeterema, nifikie tamati.
Shika neno kwa Bwana. Bwana akubariki. Ubariki moyo wako. Umeona hekima ya Mungu ndani mwako. Ubarikiwe sana. Tangu jana nimekusema kuanzia sasa hivi mpaka ndugu nilikuwa nakusema wewe, kwa sababu ya kuona hekima ya Mungu ndani mwako. Nitakupigia simu hata ndugu yako kwamba nimeiona hekima ya Mungu ndani yako. Shika neno. Kwa kweli nimeona hekima ya Mungu.
Wote kabisa, kwa pande zote mbili, kwa upande wa bibi harusi na kwa upande wa bwana harusi. Naomba tu tumpe angalau hata dakika moja. Karibu.
Shika neno kanisa lenye neema kubwa ya kutisha. Heshima, ukuu, uweza, nguvu, mamlaka narejesha kwa Baba ambaye anatuhudumia. Chochote ambacho nimehusika nacho kufanya kitu kikaonekana sio mimi bali ni Baba. Ninarudisha utukufu Baba mpaka mafuta.
Mungu akubariki. Mungu akubariki.
Nasema Mungu ambaye amefanyika ndani yako kuonekana kuwa Mungu katikati yetu, Mungu alibariki kusudi lake.
Ndio.
Mungu awabariki.
Basi tusimame tumshukuru Mungu. Na wewe watoto wako watafanyiwa hivyo hivyo, na wewe mwenyewe utafanyiwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tumwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza, nakubariki, nakuinua Roho. Unastahili kuabudiwa na kuabudiwa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Asante. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante Baba, tunakupenda, uzuri wako unatisha. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asante. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Nasikia kubariki, nasikia kushangilia kwa ajili ya haya yote. Basi naomba uketi. Namshukuru Mungu sana sana sana. Wageni wetu, na mimi niseme kwa niaba ya kanisa, na mimi niseme kwa niaba ya kanisa, pande zote mbili tumefurahi wageni wetu, tumechukua muda wenu mwingi, na baba pale amevaa miwani, nimemwona kwa ni mara ya pili, wakati wa engagement alikuwepo. Karibu na Mungu akubariki. Kuna baba mmoja pale hajasema, namfahamu kama mwinjilisti mkali kabisa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo Mungu akubariki, karibu na familia yako na wote ambao mlikuja kwa ajili ya harusi hii, Mungu awabariki. Mama uliyemfunua furaha ya neno, Mungu akubariki kwa hekima. Sijawahi kukuona unasimama hapa, lakini leo umesimama kwa ujasiri mkubwa, kwa hekima kubwa. Tumejifunza kutoka kwako, Mungu akubariki. Wow. Bwana harusi, tumejifunza kitu kikubwa kwako. Jana nilisoma Mwanzo 24 kwa sababu yako. Tangu umetoka Mwanza ulisema urudi mikono mitupu. Anayeuza duka hamjui, inapatikana shilingi ngapi hajui, lakini alisema ziwepo zisiwepo, mimi sitoke hapa bila kanisa. Na imetokea. Tumejifunza kwako, kijana mpole ila ana hekima. Toba yenu ya jana imetubariki nyie wote wawili, mmeleta mabadiliko ndani ya kanisa kama baba yenu alivyosema. Vijana wote naamini watajifunza kwenu. Lakini pia sisi kanisa, hamjajua tu mlichotufanyia leo ni kikubwa. Wale wenye macho ya rohoni wanajua leo ni agano la ajabu kwa kila mmoja. Sasa nadhani haya mawili niwape nyie. Kwa hiyo Mungu awabariki, na wageni pia hamjaja bure leo. Katika kila wema mliowahi kufanya katika maisha yenu, Mungu lazima awalipeni. Na ili mjue hamjakanyaga kwa mwanadamu leo, basi mkitoka tu hapa mtamuona mkono wa Mungu. Na kuna mambo ambayo wewe umetuambia kabisa biashara umeacha umefunga, lakini ninakuhakikishia ukifika kesho au kesho kutwa nyumbani utakuta baraka za ajabu ambazo hujawahi kuzipata. Kwa hiyo Mungu awabariki, hata kwa watoto wengine waliobaki ambao hawajaoa au kuolewa, Makuhani, makuhani, msije mkafikiri mmepoteza muda kuja. Sawa? Mnaelewa mlichopata leo? Mnaelewa mlichopokea leo? Kabisa. Sihitaji kurudia. Basi Mungu awabariki. Naomba nimpe nafasi mtumishi wa Mungu hapa niliyemkaribisha mara ya kwanza aseme neno. Karibu.
Neno. Awasalimia.
Amekupa ujumbe ufanyeje? Ushike neno katika maisha yako yote, ufanyeje? Ushike neno na ulitende. Basi siku hizi tupo kwenye kipindi cha malipo, nikuombee nisikuombee, sawa sawa na ulivyotoa. Malizia mwenyewe. Basi simama.